Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi katika siku ya leo nataka tuende tukayaangalie maneno ya Mungu, na ninajua kwamba kuna kitu tutajifunza kilicho kikubwa sana ambacho Mungu anakusudia tuweze kutembea nacho katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara nyingi maisha ya mwanadamu yana matamanio fulani, kuna vitu tunatamani, na kama kuna kitu kikubwa ambacho mtu anatamani ni kuona familia yake, kuona watoto wake wakiwa wamefanikiwa, kuona mema kwa familia yake. Na ndio maana leo unaweza ukakuta watu wakiwa wanahangaika sana sana sana, lakini kwa ajili ya familia. Watu wanafanya kazi mno, lakini ni kwa ajili ya familia. Wanatamani kuiona ndoto fulani imetokea kwa ajili ya watoto wao. Ndio maana unakuta kuna wengine wanachukua watoto wao wanawapeleka shule za ghali, wanalipa pesa nyingi, lakini anataka kuona akifanya vizuri, anataka kuona akiwa mtu mkuu baadaye, kwa sababu ya elimu nzuri aliyopata, akipata kazi nzuri na hata akaja kuwa faida au akaja kuwa baraka katika familia. Juzi juzi hapa nakumbuka nilikuwa napita tu sehemu nikamkuta mtu alikuwa na mke wake, kwa sehemu tunafahamiana, akanisimamisha, lakini si kwamba tulikuwa tunafahamiana kivile sana, lakini ninaona kwamba kuna kitu pengine ni Roho Mtakatifu alikuwa anataka kunifundisha jambo. Akanisimamisha akaniambia, sasa hebu naomba unisaidie kimawazo. Nikamwambia nini? Akasema namshangaa ndugu yangu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia na ndugu yangu ana mtoto wake amemaliza shule na sasa anamtafutia chuo, na eti chuo anachomtafutia anataka ende akajifunze urubani, alafu anataka mpeleke Afrika Kusini aende akafanye akajifunze kule. Lakini mimi ninapoona jinsi alivyoniambia, hela ni nyingi sana, naogopa ndugu yangu atafilisika, naogopa atakuwa maskini, kwa sababu hiyo hela yote akitoa na biashara atafunga na kila kitu atauza ili kwa ajili ya huyo mtoto wake. Lakini nikamwambia, unajua katika maisha ya mtu kitu ambacho anapigania aone watoto wake wakifanikiwa, aone mema watoto wake. Nikamwambia usimvunje moyo, kama unaweza kumtia moyo mtie moyo, unaweza kumsaidia msaidie, kwa sababu huwezi kujua kile ambacho anatamani kuona katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hali kadhalika si huyo tu, najua ni wengi wengi. Unaweza kukuta kijana mdogo anajenga nyumba, lakini katika mawazo yake anaandaa kitu kwa ajili ya familia yake inayokuja, anaandaa mema, anataka kuona mambo mazuri. Kuna wengine wanakutana kufanya kazi mchana na usiku, yaani kazi yoyote utakayopata fanya, lakini aone mtoto wake amesoma, aone mtoto wake amekuwa mtu mkuu, aone mtoto wake ameendelea mbele, aone mazuri. Kama kuna kitu kizuri sikuwa ninajuaga wakati wa nyuma, nilipopata mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa ninaweza kutembea, nikipata kitu kizuri, nikaona kitu kizuri, ninanunua, alafu ninamletea. Nikiona amepokea na kula vizuri kwa furaha, na furahi kweli. Yaani kama kuna kitu kinanifurahisha hicho, kuhakikisha kwamba mtoto wangu amepata furaha, nimemfanyia kitu anachokipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ndoto ya mtu yoyote, iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, iwe ni kijana, iwe ni mtu mzima, ndoto yake, matamanio yake ni kuiona familia yake ikiwa njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maandiko ambayo nataka tutayasoma, ni mazuri sana, yameficha ujumbe mzuri, jinsi gani tunaweza kuweka mema juu ya watoto wetu, jinsi gani tunaweza kuweka mema juu ya watoto wetu. Hebu tufungue pamoja katika Biblia, katika kitabu cha Hesabu mstari ule wa 10 mpaka 13. Nisomee kitabu cha Hesabu, ni katika vile vitabu vya Musa alivyoviandika, kitabu cha Hesabu. Wote naomba tufike hapo tufungue. Sura ya 25.
Hesabu 25.
Mstari wa 10 alafu mpaka 13. Na ninaomba kila mtu afungue Biblia yake afike hapo aangalie kile ambacho tunajifunza siku ya leo. Asante, na natamani kufundisha zaidi kuliko kuhubiri. Mungu anipe hiyo neema kwa siku ya leo. Karibu.
Hesabu sura ya 25 mstari wa 10 mpaka 13.
Yes.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi.
Hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani. Tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani kwa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu. Anasema kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kwa kuwafanyizia upatanisho wana wa Israeli.
Asante sana. Unaweza ukawa hujaielewa hii habari vile inavyosema, lakini haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Musa, na alikuwa anazungumzia wapi sijui, Biblia haituambii, lakini ilikuwa ni mazungumzo ya Mungu akiwa anazungumza na Musa, na alikuwa anamzungumzia mtu alikuwa anaitwa Finehasi. Finehasi alikuwa ni mtoto wa Eleazari, ambaye Eleazari alikuwa ni mtoto wa Haruni aliyekuwa kuhani. Kwa hiyo alikuwa akizungumza na mjukuu wa Haruni, akizungumzia habari za mjukuu wa Haruni, na alikuwa anazungumza kwa habari ya jambo ambalo Finehasi alilifanya. Lilitokea tukio katika lile kanisa la Agano la Kale, katika kanisa la Jangwani, naliita kanisa la Jangwani, kukatokea tukio ambalo tukio hili lilikuwa baya, lililofanya hata Musa alishindwa kuzungumza chochote, lililofanya hata wale 70 ambao walikuwa wakimsaidia Musa hawakuweza kuzungumza chochote, maana hali ilikuwa ni mbaya, iliyomfanya huyu Finehasi kuingilia kati, akasimama na kuleta usuluhisho na upatanisho. Na baada ya kufanya jambo lile, liligusa moyo wa Mungu sana sana, lilimbariki Mungu mno. Anasema kwa sababu alikuwa na wivu wa Bwana, Mungu, wivu wa Mungu wake ndani yake. Na baada ya kufanya kitendo kile, Mungu akaweka agano, akasema litakuwepo agano la amani kati yangu na huyu bwana. Tena sio hivyo tu, akasema kwake kutakuwa na agano la amani ambapo kutakuwa na ukuhani wa milele. Yaani Mungu alisema uzao wake utaendelea kubaki katika ukuhani milele. Na anaposema milele hazungumzii swala la wiki mbili, wiki tatu. Milele ni milele. Ina maana ili jambo aliloambiwa huyu bwana Finehasi, ina maana mpaka leo kama kuna mtoto anayezaliwa katika familia ya Finehasi, Mungu anamweka kuwa kuhani. Lakini kwa jambo moja tu ambalo Finehasi alifanya mbele za Mungu pale alipolipa kisasi fulani na akafanya upatanisho juu ya Israeli na watu wa Mungu, na Mungu akapatana na watu wake siku hiyo. Mungu akaweka agano, akasema kwake huyu na familia yake baada yake kutakuwa na agano la milele, kwake watakuwa makuhani, nitaendelea kuwafanya makuhani na wataendelea kuwa katika ukuhani. Na ngoja nikwambie kitu, katika zamani hizo ukuhani ilikuwa ni kati ya kazi njema, ukuhani ilikuwa ni kati ya kazi ya heshima. Ina maana pale popote ambapo angelionekana ukuhani katika Israeli alikuwa akiheshimika. Ukuhani alikuwa akisikilizwa na taifa zima, na unajua hata wafalme waliwasikiliza, hata wafalme waliwatii. Sasa Mungu anampa huyu bwana watoto wake kukaa mahali pa heshima milele kwa sababu ya kile ambacho huyu baba alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Kumbe ninaweza nikafanya kitu, ninaweza nikafanya kitu ambacho kikagusa moyo wa Mungu, na baada ya kufanya kile kitu kikagusa moyo wa Mungu, Mungu akanibariki, Mungu akaweka agano, sio na mimi tu, na uzao wangu baada ya mimi, kwamba wakapata mema, lakini kwa sababu ya kile nilichofanya, kwamba wakainuliwa kwa sababu ya kile nilichofanya, kwamba wakabarikiwa kwa sababu ya kile nilichofanya. Na ngoja nikwambie kitu cha ajabu katika hii habari. Huo ni halisi. Ina maana hawa watoto hata kama angeliinuka mtu akapinga huduma yao, Mungu angekaa kinyume nao, kwa sababu ni Mungu aliyowaweka. Alisema kwamba watakuwa wakikaa katika ukuhani milele, na aliweka kama agano. Yeyote angeinuka aseme, hawa watoto wa kimbelembele, kwa nini wanatafuta kukaa tu mbele za Bwana? Kwa nini wao wanatafuta kuongoza? Akatafuta kufanya vita nao. Mungu angefanya vita na wale watu, kwa sababu alikuwa anaangalia agano lake ili apate kutimiza juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hata kama hawa watoto Wasingesoma, lakini bado heshima ile Mungu aliitangaza ingekuwa juu yao, wakibaki katika ukuhani. Hata kama hawa watoto inawezekana wangelikuwa sijui namna gani, wakakaa huko vijijini ndani, lakini lile neno halitawaacha, litawafata, na bado Mungu atawainua na watakalia kiti cha ukuhani, kwa kuwa ni neno la Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu bwana kwa kile alichofanya kilileta heshima, kilifanya Mungu akumbuke si yeye tu na uzao wake wote. Na unaweza ukajiuliza, hivi ni nini alifanya? Siku ya kwanza niliposoma hapa nilitaka kujua huyu bwana alifanya nini, hicho kilichomgusa Mungu namna hiyo. Nitaka kujua ni nini kilitokea hicho kilichogusa moyo wa Mungu kiasi hicho. Huyu bwana wakati Israeli wamefika eneo linaitwa Shitimu, na wakiwa nasafiri kuelekea katika nchi ya ahadi, Biblia inasema waliweka kambi pale, na walipoweka kambi pale wakatokea watu wa Moabu na mabinti zao wazuri sana, wakaja katikati ya wale watu, wakaanza kufanya nao urafiki, wakawaalika waende katika sadaka yao waliokuwa wanamtolea Mungu wao. Na wale vijana na wale mabinti wakatoka wakaenda sadakani ambao walikuwa wanaenda kutoa kwa ajili ya Mungu wao. Lile jambo lilimchukiza Mungu. Na si hivyo tu, wakaanza kuzini na wale mabinti wa mataifa, wakaanza kuzini, wakawachukua. Na hata Musa aliposema hawakusikiliza. Na hata wale 70 walipojaribu kuwatuliza wale watu kuambia mnachofanya sio sawa, bado hawakuwasikiliza, wakaendelea kufanya. Wakati wakifanya mambo hayo, kwa sababu Mungu alichukia, wakaanza kufa watu mmoja baada ya mwingine. Mapigo ya Mungu yakaendelea katikati ya watu, mapigo ya Mungu yakaendelea katikati ya taifa. Na Musa akiwa anaangalia hivi, ukisoma katika Biblia inakuonyesha walikuwa wameshakufa kama watu 24,000 wamekufa kwa sababu ya tukio hilo. Musa akaangalia akaumia sana, akawaambia watu, njooni tuje tumwombe Mungu. Wakiwa wamekaa mbele ya hema ya kukutania, wakiwa wanalia, wakiomboleza, wakitubu, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, tusamehe kabisa kwa ajili ya haya yanayotokea, uwaponye watu, waponye watu. Mara akatokea kijana mmoja amekuja na binti fulani, Biblia inamtaja Midiani. Huyo binti amemchukua mataifa, akapita mbele ya Musa, akatoka akaingia naye ndani ya kambi, wakienda katika mambo ya kufanya zinaa. Na wakati Musa akiwa anatazama na wale 70 wakiwa wanatazama kile kitendo yule kijana anafanya, lile jambo yule kijana anafanya, na wakiwa wanajua kabisa sheria ya Mungu kwamba Mungu hataki hivi, na wakiwa wanajua kabisa yale mambo kwamba analeta shida ndani ya lile kusanyiko, yule kijana akanyanyuka, huyu Finehasi akanyanyuka, akampiga yule binti pamoja na yule kijana, akamuulia pale. Na alipofanya tukio hilo, Biblia inasema hasira ya Mungu ikatulia, na ikawa kama ni tendo alilofanya kwa upatanisho wa Mungu na Israeli wote. Na kila mtu aliyeona lile tukio aliogopa kutokana na kile alichofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya tukio hilo ndio Mungu anasema ninaweka agano na huyu mtu. Kwa huyu mtu hata baada ya yeye familia yake watakuwa makuhani, watakaa katika kiti cha ukuhani, hawataondolewa na mtu yoyote milele, sio miezi miwili, milele. Ina maana hata kama kuna mtoto anazaliwa leo katika familia, bado atabaki katika ukuhani na atakuwa katika ukuhani, na hakuna yoyote atakayeweza kumuondoa katika kile kiti ambacho Mungu amempa. Hebu ngoja nikwambie, halikuwa jambo rahisi hilo alilofanya Finehasi, halikuwa jambo rahisi, lilikuwa ni jambo gumu, kwa sababu inawezekana baada ya kufanya kuna watu waligeuka wakamlaumu, kwa nini ukafanya vile? Si hata ungempiga tu, si hata ungefanya hivi, kwa nini sasa ukamuua kabisa? Kwa nini ukafanya vile? Walilalamika, inawezekana kabisa, lakini kwa sababu ya wivu wake kwa Mungu wake alifanya jambo lile ambalo lilimfurahisha Mungu sana. Sizungumzii kwa habari ya kuadhibu watu wenye dhambi na wale wafanyao makosa, hapana. Ninajaribu kukuonyesha kwamba kuna mambo ambayo tunaweza kufanya yakagusa moyo wa Mungu na ikafanya Mungu auangalie uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweka mema mengi katika familia yako. Na ngoja nikwambie, wapo watu tu wa namna hiyo. Zipo familia za namna hiyo ambao wanafika mahali Yaani Mungu anawapigania hata hawajui kwa nini, lakini ni kwa sababu ya mema ambao familia zao, baba zao au mama zao walifanya mbele za Mungu, inayoachilia kibali cha Mungu juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie kitu fulani. Unapokutana na mtoto wa namna hiyo ambaye ana agano Mungu amefanya naye, huwezi shindana naye, huwezi. Yaani akiingia ofisini kwako atakutoa kwenye kiti na atakikalia. Sio kwa sababu ya ujanja atakaokuwa nao, hapana, kwa sababu ana neno la Bwana, ataingia na atakalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa sababu ana neno la Bwana atafanikiwa. Haijalishi mtu atakuwa katika nyanja ya kisiasa, atafanikiwa. Haijalishi mtu atakuwa katika eneo la kibiashara, atafanikiwa. Haijalishi mtu atakuwa katika kilimo, atafanikiwa sana. Haijalishi atakuwa mahali popote atakapokaa, kwa sababu liko neno la Bwana, liko agano ambalo Mungu amefanya na hiyo familia, kwa sababu ya kile ambacho wazazi wake wamefanya, atafanikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Jaribu kufikiri kama ingelikuwa ni sehemu ya siasa, Mungu akamwambia huyu mtu atafanikiwa, alafu wewe unaenda kupambana naye, utoboi, kwa sababu analo neno la Bwana. Lakini inatokana wapi? Kwa sababu ya kile ambacho mzazi au mtu amefanya kwa Mungu, kikagusa moyo wa Mungu, kinafanya Mungu anaachilia mema kwa uzao wake baada yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie andiko hili la pili ambalo litatusaidia tuone kitu cha tofauti sana hapa. Yeah. Hebu tuangalie katika Nyakati wa Pili sura ya 10 mstari wa 30. Fungua katika kitabu chako, Biblia yako, Nyakati wa Pili sura ya 10. Alafu tusome tu mstari wa 30 natosha.
Nyakati 10:30 kama tumepata so.
No.
Nyakati wa pili ndio.
Nyakati wa Pili sura ya 10 mstari wa 30.
Nyakati wa pili 10 aina 30.
Nyakati wa Pili haina.
Labda ni wa kwanza.
Hebu angalia vizuri.
9.
Hebu twende.
Nyakati wa kwanza pia aina hiyo 30.
Wafalme wa Pili. Twende Wafalme wa Pili. Yes.
Ndio Wafalme wa pili 10 mstari wa 30.
Sawa sawa. Ehe.
Kama tumepata nasoma. Mstari wa 30 anasema, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Amina. Hebu rudia tena.
Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Amina. Asante sana. Anasema Mungu huyu Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema, kwa kuwa umetenda vema. Huyu mtu alifanya vema, lakini alifanya nini? Anasema kwa kufanya yaliyo haki machoni pangu. Alifanya yaliyo haki machoni pa Bwana. Unajua, unapozungumzia haki ni kitu kikubwa sana. Haki ni sawasawa. Haki ni kwamba alinyosha kamba, alihukumu sawasawa, alitenda vile ambavyo kama Mungu angelikuwepo ndivyo ambavyo Mungu angelifanya. Yeye akafanya sawasawa na kile kilichoko ndani ya moyo wa Mungu. Anasema kwa kuwa umetenda haki. Anasema kwa kuwa umefanya yaliyo ya haki machoni pangu na kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu. Alifanya sawasawa na yote yaliyoko moyoni mwa Mungu. Inarudia katika maana ile ile. Yaani kama Mungu angelikuwepo ili afanye jambo hili, angefanya hivyo hivyo alivyofanya Yehu. Alifanya yaliyomo moyoni mwangu. Anaambia wana wako hadi kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Hapa imeandikwa kidogo kwa namna ambavyo unaweza usielewe, Lakini ukisoma Biblia nyingine inazungumzia kwamba pameandikwa kwamba watoto wake kuanzia uzao waliokuwa nao mpaka kizazi cha nne watakaa kitini katika Israeli. Lakini alikuwa akimaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba watakaa katika viti vya ufalme katika nchi ya Israeli. Lakini alikupa ukomo, ni kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne kingetembea katika hiyo baraka. Lakini kwa sababu ya tendo ambalo amelifanya huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu anampa ahadi kwa sababu alifanya vema, alifanya yaliyo ya haki, alifanya kama ambavyo Mungu angelifanya. Na sasa Mungu anamwambia uzao wako baada yako hautaacha kukaa katika kiti, hautaacha kukaa mahali pa juu, hautaacha kuinuliwa sana kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ahadi ya ajabu ambazo Mungu anatoa juu ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya kitu mbele za Mungu, wamempendeza Mungu, wamembariki Mungu, wamegusa moyo wa Mungu. Mungu anaangalia uzao wao, Mungu anaangalia watoto wake mahali popote wanapokwenda. Nilikuwa najaribu kusoma ile andiko nikasema, sasa hao watoto, Mungu wangu, kama hata wangelikuwa wajinga bado ahadi ingelikuwa juu yao. Hata kama shuleni walikuwa hawafanyi vizuri, bado wangekalia kiti. Hata kama ungekuwa unasoma nao alafu ukawaangalia ukaanza kuwacheka na nini na nini, kweli watakuacha hapo na yeye atakalia kiti, kwa sababu ni neno la Bwana. Mungu amesema, kwa sababu ya utumishi mzuri ambao baba yao amefanya. Nini tunajifunza hapa? Vile tunavyofanya mbele za Mungu, utumishi tunaofanya mbele za Mungu ni akiba tosha kwa ajili ya familia yako. Ni akiba tosha kwa ajili ya familia yako. Kile kitu unachofanya hakitaka kipotee, kitarudi kwa ajili ya watoto wako. Mungu atakiangalia, atakumbuka uzao wako na atakwenda kuwainua kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, kama mtu wa Mungu unayemjua Mungu, unayefahamu maandiko, ni vizuri kufanya vema unapokaa katika nyumba ya Mungu. Ni vizuri kumtumikia Mungu. Ni vizuri kujitoa katika mambo mbalimbali ya kimungu ili Mungu aangalie familia. Na ngoja nikwambie, ni kweli tunaweza tukaziangalia kwa fedha zetu, tunaweza tukatabika tukaangalia kwa nguvu zetu, lakini kama ukifanya vema kwa Mungu, Mungu anaweza kuwainua kuliko ni vile wewe ungefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaweka watu wakakaa mahali pa juu, lakini kwa sababu ya ile kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kile kitu Mungu anataka ufanye. Tena ufanye sawa sawa na vile Mungu anataka kuona ukifanya. Unajua, nilikuwa nasoma andiko fulani. Ile andiko lilikuwa linazungumzia habari ya Isaka alipomwambia Esau, akamwambia ukalete mawindo maana nataka nikubariki. Agenda ilikuwa ni kubarikiwa. Mungu alikuwa anataka, baba anataka kubariki mtoto wake. Hiyo ndio ilikuwa agenda. Akamwambia nenda kanifanyie chakula kizuri kitamu kwa namna ile ninayoipenda mimi. Soma lile andiko vizuri. Anasema kwa namna ile ninayoipenda mimi. Sio tu kitamu, sio tu kizuri, kwa namna ile ninayoipenda mimi. Alafu uniletee nile nami nikubariki. Ndivyo maneno ambavyo Isaka alivyokuwa anamwambia Esau. Na unajua ndivyo Mungu wetu alivyo. Kuna jinsi ambavyo Mungu anataka tufanye kwa namna ile anayoipenda, kwa namna ile ambayo itamgusa, na hiyo ndio itafanya aachilie baraka za kweli kabisa kwa ajili ya uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unamtumikia Mungu, ndugu yangu, mtumikie. Kama ni kumtolea, mtolee, kwa sababu haitapotea. Kuna siku Mungu atafanya, si kwako tu, na hata katika uzao wako ataweka agano, atawapigania, watafaulu, watashinda, watakwenda juu sana, lakini katika kile ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siku za leo kuna watu ambao Mungu anaweza akasema nao kufanya kitu, anasema nao fanya hichi, anaangalia, Mungu umeniambia nipambe madhabahu, nipambe hapa. Anaangalia ile gharama, anasema hapana, naona nitachelewa, nitafanya hivi, natakiwa kufanya vile, natakiwa nifanye vile, na hapana, sintafanya. Lakini ni kweli unaweza ukaacha usifanye, pamoja na kwamba sauti ya Mungu umeisikia inayokupeleka kufanya kitu fulani, ukaacha kufanya, ni sawa kabisa, hakuna mtu atakayekuuliza. Lakini kuna kitu utawakosesha familia yako, kuna kitu utakosesha uzao wako, kwa sababu kwa kufanya Hivyo ni kweli Mungu atakubariki wewe, lakini ataangalia uzao wako baada ya wewe, akauinua sana kutokana na kile ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ikiwa ni utumishi, unaweza kama Mungu anasema na wewe juu ya kufanya kitu fulani, ni vizuri ufanye, ni vizuri utende, kwa sababu katika kufanya vile kuna jinsi Mungu ataangalia watoto wako. Na ngoja nikwambie kitu, ni halisi kabisa. Kuna wakati mmoja nikawa nasikia ushuhuda wa baba mmoja ambaye alikuwa anamtumikia Mungu sana, ambaye alikuwa anampenda Mungu sana, akafanya kazi ya utumishi, akafanya kazi ya utumishi. Mtoto wake akaja akawa mtoto mbaya, akaingia katika magurupu, akafanya vitu vya ajabu, akaiba na vitu vya watu na nini. Siku moja wakakamatwa wakiwa vijana zaidi ya 10, na walipowakamata watu wakawakamata wakasema wametusumbua sana, leo tutawachoma moto, leo tutawaua. Wakaanza kuchoma mmoja baada ya mwingine, wanachukua tairi wanamchoma, anasema mpaka afe kwanza huyo, wanamuunguza, wanamuunguza, wanamuunguza mtu mpaka ananyoka. Wakaanza wa kwanza, wakafuatia wa pili, lakini watu wameshapiga simu polisi, watu wanaitwa waje, polisi waje, lakini wao wanaendelea kufanya nini? Kuwachoma. Wa kwanza huyo, wakachoma wa pili huyo, na mtoto wa mtumishi wa Mungu yuko miongoni mwa pale, na anaangalia wenzake wanapokufa, anaangalia wenzake wanaponyoka, anaangalia wenzake wanavyobanikwa, anaangalia wenzake wanavyonukia kama ndafu vile wanavyochomwa. Amekaa pale anasema, Mungu wangu, leo ninakufa. Wakati huo sijui alikuwa anatubu, sijui ni nini kilikuwa kinatokea ndani yake, hakuna mtu anajua. Wakachoma watatu, akachoma wanne, wakachoma watano, ili wamefika sasa wanataka kumchoma yeye, gari ya polisi inaingia. Na unajua nini? Yule mtoto katika miongoni mwa wale wote aliokoka na akapona. Na kitu ambacho yule kijana anazungumza mpaka kesho, anasema ninajua ni Mungu alinihurumia kwa sababu ya utumishi wa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu alinihurumia kwa sababu ya maombi ya baba yangu. Ni Mungu alinihurumia kwa sababu ya kazi njema anayofanya. Ndivyo inavyokuwa hata wewe, kazi ile njema unayofanya, Mungu atawahurumia watoto wako, Mungu atawainua, Mungu atawabarikia. Hawatabaki kama walivyo, hawatakaa katika shida, kwa sababu yuko Mungu anayeliangalia agano lake la milele juu ya maisha ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ukisoma Biblia uangalie habari ya yule mwanamke, Biblia inasema alikuwa ni mke wa nabii mmoja, na yule baba alimtumikia Mungu, alikuwa nabii, akamtumikia Mungu sana. Lakini sasa yule baba akafa. Alafu alipokufa, kumbe alipokufa alikuwa na deni, alikuwa anadaiwa. Na sasa wale wadeni wanakuja kumdai yule mama, wanamwambia tulipe, tulipe, tulipe. Na akamwambia kama utulipe, sisi tutachukua wana wako wawili watakwenda kuwa watumwa ili wafidie deni aliloacha na baba mume wako, ili wafidie. Na soma ile habari vizuri. Yule mama nini alifanya? Alikimbilia kwa nabii, akamwambia Elisha, wewe unajua mume wangu alikuwa mtumishi. Soma lile andiko vizuri. Hakuzungumza mume wangu alikuwa sijui nini. Mume wangu alimtumikia Mungu, alimpenda Mungu, alikuwa mtu wa haki. Na sasa angalia, tunadaiwa na watu wanataka kuja kuchukua watoto wako waende utumwani kwa sababu ya lile deni. Nini Mungu alifanya? Elisha akiongozwa na Mungu akasema, kwani una nini nyumbani? Akaambia ni kichupa cha mafuta. Akaambia hicho hicho kinatosha, nendeni katakeni vyombo vingi, alafu sasa mwanze kumimina, yatakuja mafuta mengi, mkauze mlipe hilo deni. Mungu alifanya vile kwa sababu hii moja ya utumishi mwema wa yule baba. Hakuacha ile familia, hakuacha familia ikapotea, hakuacha watoto wakapotea, lakini kwa sababu ya utumishi wa yule baba. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata kama hautakuwepo, ikiwa umemtumikia Mungu kweli kutoka ndani ya moyo, Mungu hataacha familia yako, haitasaulika, haitasaulika, haitasaulika. Ile sadaka yako haitasaulika, ule utumishi wako hautasaulika, yale unayofanya kwenye nyumba ya Mungu hayatasaulika. Kila ulichokifanya hakitasaulika, kitatembea na wale watoto, kitatembea na wale watoto, na Mungu atawaokoa na kuwasaidia, lakini kwa sababu ya kile ulichofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mtumikie Mungu. Mungu atauangalia uzao wako. Mungu ataukomboa uzao wako. Atauponya na mabaya. Unajua wakati mwingine wako mbali na sisi, hawako pamoja nasi. Wanatembea kila mahali, wanakwenda kila pahali. Na unajua wanapokwenda haupo nao, wanakutana na mambo magumu, wanakutana Na shida, lakini yule Mungu ambaye umemtolea, yule Mungu uliyemtumikia, yeye atawaangalia huko huko na kuwapigania. Anaweza asijue mtoto kwamba ni nini kinamsaidia, akafika pale akasema, Mungu wangu nina bahati, kweli nina bahati sana. Sio bahati, ni kwa sababu ya kile ambacho amefanya katika nyumba ya Mungu. Hebu ngoja tuende mbele kidogo na nizungumzie habari ya Daudi. Nilikuwa ninajaribu kuangalia na kutafakari kwa nini Mungu akamwambia Daudi, mtoto wako atakikalia kiti katika Israeli. Akasema na utumishi wake, yaani ufalme wake nitaufanya kuwa imara. Tena ukisoma vizuri, sio kwamba alimwambia tu utakalia kiti, alimwambia atakalia kiti changu, kiti cha Mungu juu ya Israeli. Na yaani ule ufalme wake nitaufanya kuwa imara. Nilijaribu kuangalia sana nikasema hapana, ngoja nitafute ilikuwa ni nini kilitokea mpaka Mungu aseme maneno haya. Ni nini kilifanyika? Nini kilifanyika? Nikarudi nyuma ili niangalie ni nini Daudi alifanya. Kwa sababu ni kweli unaweza kusema ufalme unarithishwa, ni kweli, lakini kama unarithishwa na una nguvu ya kurithisha, Sauli angefanikiwa kumweka mtoto wake katika kiti cha ufalme. Kwa nini hakufanikiwa? Kwa sababu Mungu ndio anachagua wafalme na kuwaweka. Mungu ndiye anachagua watu na kuwaweka mahali pa juu. Mahali popote ukikuta, hata kama ni rais kawekwa, au wa Tanzania au wa Kenya au wa wapi au wa wapi, ni kwa sababu Mungu amemweka. Hawajiwekagi wenyewe. Na ndio maana Sauli alipotaka kupigana kweli ili mtoto wake akalie kwenye kiti, hakukaa, alitoka. Kwa hiyo hata Daudi alikuwa anajua kwamba ni Mungu amemweka, lakini hatujui kitakachoendelea kwa habari ya mtoto wangu na mtoto wa mwingine na mwingine na mwingine. Lakini Mungu akamhakikishia, akamwambia mtoto wako atakaa kwenye hiko kiti. Ni nini kilitokea? Ukifungua nyuma kabisa kwenye Biblia, nyuma ya hii habari, utakuta jambo fulani lilifanyika. Daudi alijenga nyumba yake, akajenga nyumba nzuri sana. Siku hiyo alipohamia kwenye nyumba yake, akaitazama, akaipenda, akaitazama, akaona vile ni ya thamani, akaifurahia. Lakini ghafla moyoni mwake akasikitika, akasema, hivi mimi ni zaidi ya Mungu? Mbona mimi nimejijengea nyumba nzuri, alafu ninakaa katika nyumba nzuri, angalia jinsi nilivyoifanya, angalia jinsi nilivyoiweka, lakini sanduku la Mungu limekaa katika mapazia. Ina maana mimi ni zaidi ya Mungu? Akasema hapana, lazima nimjengee Mungu nyumba, alafu lile sanduku niliweke mahali pazuri kama vile ambavyo mimi ninakaa. Hiyo ilikuwa ni moyo wa Daudi. Na unajua hakuishia hapo, akatuma watu, niitieni Nathani. Akamwitia, akaitwa Nathani. Alipokuja Nathani akamwambia Nathani, angalia, Mungu kanibarikia, nina nyumba nzuri, nimejenga kwa mierezi, mierezi ya Lebanoni. Anapozungumzia kuhusu mierezi, mierezi ya Lebanoni ilikuwa ni aina ya miti, miti ambayo ilikuwa ni ya thamani, ni ya muhimu. Hata ukiangalia katika ile nyumba ya hekalu la Mungu walitumia hii miti. Ukiangalia kwenye ile nyumba ya hekalu lile lililojengwa, walitumia hiyo miti ya mierezi pamoja na dhahabu, yaani ina thamani ya dhahabu. Na kama ungelikwenda kwa mtu ukakuta ana nyumba ya mierezi, ilikuwa ni nyumba bora kuliko ni nyumba zote, ilikuwa ni nyumba nzuri ya thamani za juu. Akaanza kumweleza, akamwambia Nathani, angalia nyumba yangu nimejenga kwa mierezi, ni nyumba nzuri sana yenye kupendeza, lakini ninaumia moyoni mwangu kwa sababu ni kweli nakaa kwenye nyumba nzuri, ni kweli mahali pangu ni pazuri, panapendeza, panavutia, lakini sasa sanduku la Bwana limekaa katika mapazia. Sasa moyoni mwangu natamani kama nijenge nyumba ya kuliweka lile sanduku likae mahali pazuri, kwa sababu mimi ni nani zaidi ya Mungu? Hivi naweza kukaa mahali pazuri kuliko ni Mungu? Hivi ninaweza nikakaa mahali pa heshima kuliko ni Mungu? Hapana, lazima nijenge. Nathani akamwambia, fanya kama uonavyo moyoni mwako. Siku ya kwanza alimjibu hivyo, lakini aliporudi Mungu akasema naye, akamwambia, nenda mwambie Daudi, yeye hatafanya hivyo. Nimeona moyoni mwake na kile alichotamani, nimeona, lakini yeye hatafanya. Mwambie mtoto wake ndiye atakayefanya hivi. Na akaanza kuweka agano, akaanza kuzungumza vile ambavyo atamuinua yule mtoto na kumweka mahali pa juu na kumfanya yeye ndiye afanye ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hapo ndipo ndio ahadi ya mtoto wake kurithi kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamweka katika kiti cha ufalme, lakini ni pale tu alipotamani kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Unajua Mungu anaijua mioyo yetu vizuri sana. Unapotamani kufanya kitu na ukafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atafanya kwa ajili yako na kwa uzao wako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hapo hapo tunapata fundisho la ajabu sana. Unaweza kaangalia kwa habari ya Sulemani. Sulemani ambaye ni mtoto wa Daudi aliyekuja kushika kile kiti na akakaa, na kweli alijenga nyumba ya Mungu, ila Biblia inasema hakufanya vyema. Yeye hakufanya vyema. Na ile andiko nataka tuliangalie. Kwa kweli hili tutaliangalia kabisa. Hebu tusome katika Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 9 mpaka wa 13. Utaona pale Bwana akaghadhibikia Sulemani, huyu mtoto wa Daudi.
Wafalme wa Kwanza 11
Mstari wa 9 mpaka wa 13.
tasoma. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu ya moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini
Katika siku zako.
katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako. Mstari 13. Lakini sitauondoa ufalme wote pia, nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua.
Amina. Asante sana. Ninaposoma hii habari ya saa ingine natamani hata kunitoa machozi. Biblia inasema hivi, huyu ndio yule, huyu anayezungumziwa hapa ni mtoto wa Daudi, yule ambaye Mungu alimwahidi kwamba atakalia kiti cha Israeli, atakalia kiti cha Mungu na atatawala juu ya Israeli. Ni huyu tunamzungumzia. Sasa huyu mtoto alipokaa, Biblia inasema Bwana alimghadhibikia. Kwa nini alighadhibika kwa ajili yake? Kwa maana alikuwa amegeuka naye amemwacha Bwana. Aligeuka akamwacha Bwana. Unajua, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukakaa katikati ya kanisa ukaimba ukafanya vitu vyako ukaonekana uko vizuri, lakini moyo wako ukawa umegeuka na kumwacha Bwana. Moyoni ndivyo anavyomwambia, alikuwa amegeuka na kumwacha Bwana. Kwa hiyo Bwana akaghadhibika. Unapogeuka na kumwacha Bwana, unachangia Bwana kukasirika, unamkasirisha Mungu kwa sababu umegeuka na kumwacha Bwana. Na ni kwa nini anasema aligeuka na kumwacha Bwana? Tatizo, hakutaka kushika maagano ya Mungu wala sheria za Mungu. Alijua kabisa Mungu anataka nini. Alijua kabisa hata wakati aliposema naye. Alijua kabisa kitu ambacho Mungu alimtaka afanye. Alijua, lakini hakufanya. Hakufanya kama Mungu anavyosema. Hakufanya kama Mungu anavyotaka. Pamoja na kwamba Mungu alisema, walikuwepo manabii, walikuwepo watu mbalimbali ambao walikuwa wakizungumza kwa sauti katika masikio yake, lakini hakufanya. Na ambaye kwa sababu alikuwa ameoa wake wa mataifa, Biblia inasema wakamgeuza moyo, akatoka akaenda kuabudu miungu mingine, miungu ya wale wanawake waliokuja nao. Na ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu, hasa kwa vijana na mabinti. Inawezekana unajua kwamba Mungu anataka usichangamane na mataifa, usioe kwa mataifa, wala usiolewe kwa mataifa. Na unapofanya jaribio la namna hiyo, uhalisia unamghadhibisha Mungu. Kwa kuwa unajua kwamba hapendi, unajua kwamba hataki. Na huyu ndicho alichofanya. Alikuwa anajua sheria ya Mungu ilikuwa inamwambia Kwamba hupaswi hata kuoa mataifa wengine, kuoa wanawake wa mataifa kuwaleta, lakini yeye alifanya akiwa anajua neno la Mungu, alifanya. Mungu akaghadhibika kwa sababu moyoni mwake alimwacha Mungu. Hebu ngoja nikwambie kitu, unapojua sheria ya Mungu na usiifanye, uhalisia umemwacha Mungu. Umemwacha Mungu. Unapojua neno la Mungu kabisa linakutaka ufanye nini na usifanye, umemwacha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona mmenyamaza, hata kama ninakuumiza. Bwana asifiwe. Na si kuna mtu Mungu anamtafuta. Unapojua kabisa neno la Mungu linasema nini, alafu usifanye, alisi umemwacha Mungu. Umemwacha Mungu na unamfanya Mungu kukughadhibikia. Na ndicho kilichotokea kwa huyu bwana. Na sasa Mungu anazungumza naye, anamwambia sasa nimeurarua ufalme utoke kwako, nami nimempa mtumishi wako. Yaani kuna mtu alikuwa katika ule ufalme wake pale pale akiwa anazunguka zunguka anatumikia. Mungu akamwambia sasa huyo ndio nimempa ufalme. Hakumtajia, lakini alimwambia nimempa mtumishi wako na nitaurarua utoke kwako kabisa, utoke kwako. Akamwambia lakini sitafanya hivyo katika siku zako, sitafanya hivyo. Pamoja na kwamba unanikosea, sitafanya hivyo katika siku zako. Alikuwa anazungumza nini? Alikuwa analiangalia agano alilofanya na Mungu. Lile agano alilofanya na Mungu likafanya, hapana, sitamtoa kwa sababu nilimwahidi Daudi, sitamtoa. Nilimwahidi Daudi kwa sababu ya hicho, kwa kuwa nilimwahidi Daudi, hapana, sitamtoa. Ni kweli amenikosea, ameniumiza, lakini kwa kuwa nilishaongea na Daudi, basi nitamwacha, nitamwacha, sitafanya katika siku zake, lakini itakapofika siku za mtoto wake nitararua. Ila alipokumbuka tena Daudi akasema, sitamwondoa kabisa, nitampa kabila moja kwa ajili ya Daudi. Mimi nikisoma hapo pananishangaza sana. Mungu anapoliangalia agano, hata kama watoto wako wamekosea, hata waondoa kabisa, hata watupa kabisa, bado atakumbuka kile ambacho amesema na wewe, na itafanya kuponya watoto wako, itafanya kuponya mji wako, kwa sababu tu ya kile alichosema na wewe. Inawezekana mtoto akawa mbaya, inawezekana akafanya vibaya, inawezekana, lakini kile alichosema na wewe
Akiangalia atamsaidia. Lakini inapokuja kufika kwa mtoto wake, nini kinafanyika? Anamwambia nitaurarua, nitampa kabila hili moja kwa ajili ya Daudi. Lakini ingelikuwa sio Daudi, wewe ningemtoa kabisa na mtoto wako, ningemtupa mbali. Lakini kwa sababu ya Daudi nitampa kabila moja, ataongoza kabila moja, lakini wale wengine wote nitampa mtumishi wako, atafanya hiyo. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, fanya vema kwenye nyumba ya Mungu, fanya vema kwa Mungu. Sikiliza anachosema na wewe moyoni mwako. Anapokuelekeza katika kitu cha kufanya, fanya, kwa sababu kuna wokovu ulio mkubwa sana kwa ajili ya familia yako. Kuna kitu anafanya kwa ajili ya nyumba yako. Kuna kitu atafanya kwa ajili ya mji wako baada ya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Usijichanganye. Hata kama uko hapo unajichanganya, usijichanganye. Usimwache Mungu kwenye moyo wako. Usimwache Mungu. Mshike jirani yako mkono, mwambie usimwache Mungu. Mshike na yule mwingine mkono, mwambie usimwache Mungu. Mbona unaogopa kumwambia? Mshike mwambie usimwache Mungu. Usije ukamwacha Mungu moyoni mwako. Usimwache. Usimwache. Usigeuke ukamwacha Mungu. Unapoona neno linasema na wewe na ukaacha kufanya, uhalisia umemwacha Mungu. Unatuletea tu mapicha picha, lakini umemwacha Mungu. Unapoona unapewa maelekezo ya kufanya na usifanye, uhalisia shida sio kitu kingine, moyoni mwako umemwacha Mungu. Moyoni mwako umemwacha Mungu. Na moyo wako unakushuhudia kwamba ni kweli ninakwenda kanisani, ni kweli ninafanya huduma, ni kweli.
Lakini moyoni mwangu nimemwacha Mungu. Unajua, unafahamu, hata wakati mnaomba kuna kitu kinakwambia, hey, wewe na wewe pia moyoni umemwacha Mungu. Ukimwacha Mungu kuna vitu vitararuliwa vitoke kwa watoto wako. Kuna vitu vitaondolewa kwa watoto wako. Inawezekana akapewa lakini kidogo, vitararuliwa vitoke kwa watoto wako. Hiyo ndio shida. Uzao wako baadaye unakuja kuwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukwambia nini? Hakikisha unafanya vema katika nyumba ya Mungu. Fanya kile kitu Mungu anasema na wewe. Fanya kile kitu Mungu anasema na wewe. Ikiwa ni utumishi, mtumikie. Ikiwa ni kutoa, mtolee. Ikiwa ni chochote, fanya. Hata kama kinakugharimu. Kadiri unavyofanya kitu chenye kukugharimu sana, ndivyo Mungu anajua kwamba anaenda kufanya kitu cha gharama sana kwa ajili ya familia yako. Usiogope kwamba ninagharimika. Maadamu Mungu amekuelekeza kufanya, fanya. Fanya. Hiyo ni sadaka inayodumu, ni sadaka inayoongea. Vitu vingine vyote vitanyamaza, hiyo itaongea. Hata wewe utafika pale utanyamaza, lakini hiyo itaongea. Na ikiongea inamfanya Mungu akumbuke lile agano. Kwa nini Mungu aliwatoa Israeli kwa nguvu kubwa wakiwa katika utumwa wa Misri? Sikiliza nikwambie, kitu kilichofanya Mungu akasema hili jeshi la Farao nalifuta lote, ninawapiga, ninawatukusia huko kwenye maji, ninafanya, yani alifanya vurugu zote mpaka akawatoa, kwa sababu alifanya agano na Ibrahimu. Akamwambia uzao wako utakwenda Misri, lakini siku moja nitawatoa na kuwaleta katika nchi hii. Mungu alipolikumbuka ile agano akasema ni nani anazuia? Ni Farao. Alipigwa. Ni jeshi lake lilipigwa, waliuawa wote, lakini kwa sababu ya Israeli, kwa kuwa Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiliza. Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiliza. Tena anafika pale anasema yeye huinua ahadi zake kuliko ni jina lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Amina, amina. Mungu akubariki sana kwa kunielewa. Lakini ninachotaka kukwambia nini? Chochote unachosikia kufanya kwenye nyumba ya Mungu, hata kama kinakugharimu, fanya, kwa sababu hicho kitakuwa sababu ya kuwasaidia watoto wako baadaye. Baada ya wewe, watoto wako watasaidika. Baada ya wewe, familia yako itabarikiwa. Inawezekana kama sasa hivi tunavyozungumza habari ya huyu Fineasi, hayupo, ni miaka mingi imepita, hayupo, lakini kwa sababu ni agano la milele, uzao wake unaendelea kukaa katika mahali pa heshima, bado wanafanya kazi ya ukuhani, wanaendelea na ukuhani, wamesimama pahali wanafanya ukuhani, lakini uliletwa na nini? Baada ya baba yake kufanya kitu kilichogusa moyo wa Mungu. Ukisoma habari ya Eli, baada ya Mungu kuzungumza na Eli mara nyingi akamwambia, kimuonya kwa habari ya watoto wake na kile wanachofanya, kimuonya kwa habari ya utumishi. Unajua walipokufa siku ile katika vita na sanduku la Bwana likachukuliwa, Mungu alikuwa amesema, alimwambia. Kwa hiyo alipoona yale mambo yametokea, alikuwa anajua, akaanguka akafa. Na Biblia inazungumza ule utumishi uliondolewa kabisa kwenye nyumba yao. Alikuja kutokea mtu baadaye, ukisoma historia, akatafuta kuingia katika ukuhani, aliondolewa kwa sababu Mungu alikuwa ameshamuondoa. Hata kama kuna kitu kilikuwa kinamsukuma sukuma huko ndani, Mungu akamwambia sio wewe, nilishakwisha kuondoa. Akautoa. Kwa hiyo yule mtu aliondolewa katika ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka mema kwa familia yako, kama unataka mema kwa uzao wako, fanya kitu katika nyumba ya Mungu. Na hivyo vitu vyenyewe ambavyo unatakiwa kufanya, sikiliza nikwambie. Kinapokuja kitu moyoni mwako ufanye, usitafute mtu kwamba wewe njoo tufanye wote. Mungu amesema na wewe, hajasema na yule. Amesema na wewe, fanya. Unajua Mungu anaposema na wewe, amesema na wewe. Kuna wakati mmoja nikaona mtu mmoja anasema, Bwana Yesu asifiwe. Naambia watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tununue kitu fulani, tuweke hapa. Mungu amesema kumbe Mungu amesema naye yeye. Sasa kwa sababu hataki kufanya yeye, anatafuta watu, jamani tufanye, tufanye, njoni tufanye, tufanye hivi. Hicho hakitakusaidia kwa sababu si wewe umefanya. Lakini Mungu akikutaka wewe kufanya, fanya wewe kama wewe.
Kama mtu atakutoka afurahia, aone huyu mtu anafanya kitu kizuri na mimi nifanye naye, sawa, fanya. Lakini usiogope sadaka itakayokugharimu. Fanya kwa Mungu, kwa sababu Mungu ataangalia wewe na ataangalia uzao wako baada ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na mtu ambaye anajua kuna kitu Mungu anasema naye kufanya. Nahisi huyo wa kwanza. Lakini nitaomba na mtu yule ambaye anajua moyoni mwake kamwacha Mungu. Na usiogope wala usione aibu. Yaani usione aibu kabisa, kwa sababu kuna namna Mungu anataka kukuponya. Kama unajua moyoni umemwacha Mungu, hata kama unakuja, hata kama unaimba kwaya, hata kama una nini, sawa, lakini unajua moyoni kuna kitu kinakataa. Nitaomba na wewe, lakini na yule ambaye anajua kuna kitu Mungu anasema naye kufanya. Kuna kitu Mungu anasema nawe kufanya. Sijui ni cha namna gani, lakini kuna kitu Mungu anasema na wewe. Ananena katika masikio yako. Wanakuwa wametumbia hapa akasema utii ni kitu bora kuliko dhabihu. Utii. Kuna kitu Mungu anataka utii. Kuna kitu Mungu anataka utii. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Sijui ni nini, lakini kuna mtu, kuna kitu Mungu anamtaka afanye. Na wewe unajua na nini unachotakiwa kufanya unajua. Najua, nakumbuka juzi baba akawa amesoma andiko hapa, tuko kwenye darasa. Tuko kwenye darasa la huduma. Chenye nguvu sana. Ni andiko liko kwenye Mithali 20 mstari wa 7, na inasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake hubarikiwa baada yake. Watoto wake hubarikiwa baada yake. Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake hubarikiwa baada yake. Kuna ahadi za Mungu nyingi za kuwabariki uzao wa watu wa Mungu kabisa, kama wale watu wataenda katika njia za Mungu wakafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kuna mambo mengi yatakayotokea baada yake. Wakati praise wakiimba taratibu, nitaita watu hawa ambao nataka niombe nao. Watu wa kwanza ambao utashika mstari wa kwanza, wewe ambao unajua umerudi nyuma, moyoni mwako umemwacha Bwana, moyoni mwako umemwacha Yesu, na jambo hilo unajua limethibitika ndani yako, tutaomba na wewe. Na usimwogope mtu, kwa sababu Mungu ana lengo la kukuponya. Usimwogope mtu, kwa sababu Mungu anataka kukusaidia. Shika mstari wa mbele hapo. Usimwogope mtu. Wakati wa kuponywa kwako ndio leo, siku ya wokovu wako ni sasa. Unajua moyoni, sikiliza, hata kama mtu anakuonaga ni wa kiroho sana, lakini kama kuna hali ya namna hiyo imetokea, usiogope. Njoo tutakuombea. Njoo tutakuombea. Usije ukangoja mpaka niseme eti tufunge macho ndio utoke. Toka mbele. Unajua kwamba umemwacha Mungu moyoni. Ni kweli unatembea, lakini moyoni unajua kabisa. Unajua kabisa. Huwezi kuomba tena. Huwezi kufanya kitu chochote. Umemwacha Mungu moyoni. Umemwacha Mungu moyoni. Bwana anataka kukuponya. Lakini mtu mwingine wa pili nitakayemwombea ni yule ambaye anajua kabisa kuna kitu Mungu anasema naye. Kuna kitu Mungu anasema kufanya. Njoo, tunataka tuombe na wewe. Njoo, nataka tuombe na wewe. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Wakati mwingine inawezekana una hofu kwa sababu kina gharama kubwa. Wakati mwingine una hofu, pengine unaona kwamba sijui kama ninaweza kukifikisha. Toka, tunataka tukuombee. Iko neema ya Mungu ya kutosha kabisa. Iko neema ya Mungu ya kutosha kabisa. Iko neema ya Mungu ya kutosha kabisa kukusaidia katika eneo hilo. Na Mungu atakusaidia. Na Mungu atakusaidia. Unajua kabisa kuna kitu Mungu anasema naye kukifanya. Aidha ni kukifanya katika nyumba yake, aidha ni kukifanya katikati ya kanisa au kwenye kikundi fulani, lakini unajua ni Mungu anasema na wewe. Utakuja mbele, tutaomba.
Haleluya. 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 Funga macho yako wakati waimbaji wanaimba. Inua mikono yako juu, alafu mwambie Bwana, ninakuhitaji. Mahali ulipokosea utatubu. Mahali ambapo kufanya vizuri utatubu. Wewe unajua ni wapi ulipoanguka, unajua ni wapi, unajua, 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 unajua. Mpaka ukapoteza hamu ya ibada, ukapoteza hamu ya furaha ya ibada. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Bwana Yesu. Okoe. Asante Yesu. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, kwa kuwa Mungu anaujua moyo wako, hakuna mtu anaweza kusaidia isipokuwa ni Mungu peke yake. Mungu anajua moyo wako, anaona kile ulichofanya kikafungua mlango, kikafanya ukarudi nyuma, ukamwacha Yesu, ukamwacha Yesu, ukashindwa kuomba, ukashindwa kumtumikia, ukashindwa, ukafika pahali hata hamu na furaha ya ibada ikaisha. Mungu anajua. Mlioko katika mstari wa mbele, ukiwa umenyosha mkono wako, hebu sema maneno haya kutoka ndani ya moyo wako kabisa, kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko. Inawezekana usimwone kwa macho yako ya kawaida, lakini yuko, yuko, yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Hebu sema maneno haya. Ukisema na Roho Mtakatifu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unanijua. Unajua moyo wangu. Unajua maisha yangu. Siku ya leo Bwana, niko mbele zako nikiomba toba na rehema mbele za uso wako. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, naomba unisamehe dhambi yangu na uovu wangu niliofanya mbele zako. Ni tena kupitia damu yako ya thamani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, namkataa shetani na kazi zake zote, na kazi zake zote alizofanya katika maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaharibu ile madhabahu ya familia inayofuatilia maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninajiondoa katika hiyo madhabahu kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Ninalipa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaondoa jina langu, ninaiondoa kazi yangu kutoka katika hiyo madhabahu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe madhabahu, madhabahu ya baba yangu, madhabahu ya babu yangu, madhabahu ya bibi yangu, niachilie kuanzia leo. Mimi sio mali yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatupa nje kila chochote ulicholeta kwangu, kila tabia ulioleta kwangu, ninaitupa nje, ninaitupa nje, ninaitupa nje, ninaitupa nje katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako Kristo ikatakase katika moyo wangu na nafsi yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Viongozi tafadhali, naomba mje nyuma ya mstari wa kwanza, mje nyuma yao, na kila mmoja aweke mkono juu yake. Weka mkono juu ya watu hawa, weka mkono juu ya watu hawa, tuweze kuwaombea, tuweze kuwaombea, tuweze kuwaombea. Ombea Kristo Yesu akapate kuingia ndani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ulio mwaminifu sana, Baba yangu na Mwokozi wangu,
Wewe uliyelizaa kanisa, Roho Mtakatifu, ingia ndani ya maisha yao, ingia ndani ya nafsi yao, weka ule upendo wa kwanza ambao ulipotea ndani yao ukapata kurejelea tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ule upendo wa kwanza ambao alikupenda Kristo, ambao alikupenda wewe, ukapata kurejea ndani yake. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi tena, chukua nafasi tena katika moyo wa mama huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Chukua nafasi tena, chukua nafasi tena katika maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ile kazi njema Roho Mtakatifu uliofanya toka siku ile ya kale, toka siku ile ya kwanza alipokuamini e Bwana, ikapata kudhihirika tena, ukalete uhai, ukalete uhai, ukalete uhai katika moyo wake, ukalete uhai, ukalete uhai, uhai wako e Bwana, uhai wako Roho Mtakatifu ukaonekane katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukalete uhai, Bwana ukalete uhai. Na ikataa mauti ambayo imekuwa ikishikilia maisha yake, na akataa ile mauti iliyokuwa ikiwa ile ibada njema katika moyo wake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mailoda matami nototi pasi ropotondo ropotoi rokotondoria natoria tini mizami ratondoto riatini riasai nakota riatini ropondoria ratondoria nakotandiriasia rapo natotiriasai nakopatandoria notoropotomi na mazami rokotondoria pa nandotami na mazami natondiria tami na makami motaniria pata na mazami. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, nafasi tena katika moyo wake, nafasi tena katika moyo wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, atiana makapi na mazami roto na mandomi, leta uhai, leta uhai, uhai wako e Bwana ukaingia katika moyo wake Bwana, akawe hai, akawe hai, moyo wake ukawe hai, moyo wake ukawe hai kuanzia leo. Ibada ya kweli ikazaliwa yake, ibada ya kweli ikazaliwa, ibada ya kweli ikazaliwa ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. My Lord, atondiria nomotoria pani notoropotomi natona makapa na mazami shatoria tini mikami notoropotoni mikami. Mpe uwezo wa kushinda, mpe uwezo wa kushinda, mpe uwezo wa kushinda kila kinachomfuatilia katika jina la Yesu. My Lord, atami ropo ndoriatini notoropotomi na makami matandotini mizami matandoria ratondoria tini mizami rapo pa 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 parata rotondoria yapata na mazami rokotoniria matona mazami mataniria tami matasiatami mataniria pani matanikapa na mazami. Naitia nguvu yako tena, naitia uwezo wako tena Bwana. Asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya uhai. Utafanya kuwa hai tena Roho Mtakatifu, ukafanya kuwa hai tena Roho Mtakatifu, ukafanya kuwa hai tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, atiena makapa rotondoria sapotami na mandami loto ya pasai nakotiria tami mataria tami. Roho Mtakatifu, wazae watu wao kwa upya tena, wazae watu wao kwa upya tena, wazae watu wao kwa upya tena, wazae watu wao kwa upya tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, my Lord, my Lord, my tia nato taya tia lazai nato my God amatami notoropotomi na mazami. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante Bwana kwa sababu siku ya leo umewazaa upya katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu kaingie ndani yao, Roho Mtakatifu kaingie ndani yao, Roho Mtakatifu kaingie ndani ya mioyo yao, Roho Mtakatifu kaingie ndani ya moyo wao, ukalete furaha. Umewapa jina jipya siku ya leo, ukawape jina jipya siku ya leo, ukawape jina jipya siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Bwana kwa sababu utawategemeza kwa nguvu yako, utawategemeza kwa nguvu yako, utawategemeza kwa nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Hawataanguka tena, hawatakuwa watu wa kuanguka, hawatakuwa watu wa kushindwa. Ninawatoa katika miongoni mwa watu washindwao. Hawa ni washindi katika jina la Yesu. Natangaza kuwa washindi, natangaza kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Ibada ikazaliwe ndani yao, ibada ikazaliwe ndani yao, moto wa Roho Mtakatifu kawake katika mioyo yao katika jina la Yesu. Haleluya. Ninawabariki kwa jina la Baba, kwa jina la Bwana Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakabarikiwe na wewe Mungu, Mungu wa Israeli. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Wale walioko mstari wa nyuma watapita mbele, alafu wale walioko nyuma mbele watarudi nyuma.
Nataka kuomba na wale ambao wanajua Mungu amesema nao kitu. Mungu amesema nao kitu. Mungu amesema nao kitu, kufanya kitu. Sijui wewe unajua kwa sababu unasikia sauti ya Mungu. Wewe unajua kile Mungu amesema na wewe. Kingine kinacho gharama, kingine kina kujitoa, kingine kinahitaji muda wa kufanya. Iko neema ya Mungu. Mungu hawezi kusema na wewe kama hajaachilia neema ya kukuwezesha katika jambo hilo, na Mungu akakusaidie. Nataka niombe na wewe ukiwa umenyosha mikono yako juu, ukimwambia Bwana, nimekuja kwako. Tumesikia sauti uliyosema nasi kwa upole sana katika mioyo yetu. Bwana tusaidie. My Lord, my God, my Lord, Matia siatini mikami natona riapati ni mizapotami na mashami natona kopa na mazari misapotami natona makopo ndoro potomi na mandami. Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana wa mabwana, wewe uliotembea na Musa katika lile jangwa au kumwacha, wakati wote walikuwa pamoja naye, ulinena naye namna ya kipekee. Wakati wewe Bwana ninakuhitaji kwa ajili ya watu wako hawa ambao Mungu umesema nao kufanya kitu katika nyumba yako, kufanya kitu katika ufalme wako. Yesu Kristo wa Nazareti, naweka katika mikono yako tena, ninaweka katika mikono yako. Naomba ile nguvu ya kuwawezesha, naomba ile nguvu ya kuwawezesha, nguvu yako ishuke sasa. Ile nguvu ya kuwezesha ikapata kuwashika kwa jina la Yesu, ikapata kuwashika kwa jina la Yesu, ikapata kuwashika kwa jina la Yesu, ikapata kuwashika sasa, ikapata kuwashika tena, ikawashika kwa mkono, ukawashika kwa mkono. Roho Mtakatifu washike, Roho Mtakatifu washike, Roho Mtakatifu washike, na ukawasaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, my tena makota niliapate na tori apate nimekopa na mazame. Bwana asante kwa sababu utawatoa katika ile hofu, ile hofu inayoogopesha kufanya yaliyo mapenzi yako, ile hofu inayoogopesha kutenda kama utakavyo, katika jina la Yesu Kristo. My Lord, matia na kapa na sotoro tono mondomi na tona makapa na mazame. Neema yako e Bwana ikapate kuwa juu yake, mpe ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Ondoa hoga na hofu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asibaki tena katika kufinyiliwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. My Lord, matia na kapi na mazame ropotomi. Asante kwa sababu ni mtumishi wako Mungu wa mbinguni, kila ulichoweka ndani yake kamsaidie katika kutimiliza. Ondoa hofu, ondoa woga katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, weka hakikisho la moyoni ya kwamba wewe uko pamoja naye wakati wote katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wetu, wewe ambao unaanza kazi njema na kuitimiliza, mpe kutimiliza kwa kuwa wewe umesema naye katika jina la Yesu Kristo, maana ni agano kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo mbele yake, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kazi ile, e Bwana, utakumbuka uzao wake, utakumbuka watoto wake, utakumbuka pale walipo. Bwana, utawakomboa, utaokoa. Hakutakuwa na kilio tena, hakutakuwa na simanzi, hakutakuwa na shida, kwa kuwa Bwana ni mtumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, matiana kapina mazame rotondo riapati ni mikame natona ndiatami ratondo ropotomi na mandami motani atiana makapa na mazame roto ndia taisi atai rapotami na makame notoropotomi. Ninakataa lile jina baya linalomfuatilia katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu ile ndoto iliyokufa katika maisha yake mpe kufanya kuwa hai katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe kushinda vita, mpe kushinda yale mambo mabaya, mpe kushinda mambo yote ya kidunia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. My Lord, atiana makame na tori ya pasi ni minami notori ya pati ni mikame. Asante Bwana kwa ile neema ambayo Bwana itakuwa juu yake, itakompa kuwezesha katika utendaji katika jina la Yesu. My Lord, my God, yoto yasinia natoria na inoko tiria ndia tini mizame na koria tinia nina notoi notoria ndia nikiria siria tia. Oh Jesus, my Lord, mato natia daria sia. Oh God, Lord, mato yasininabe nato daria kai mato Jesus, my Lord. Natoria pata nandia. Bwana, asante kwa utumishi ule mwema. Asante kwa sababu ya utumishi ule mwema. Mpe neema ya kushinda, neema ya kutenda katika jina la Yesu. Na Bwana, kwa kutenda vile, angalia uzao wake, angalia uzao wake, angalia uzao wake, ukawakomboe tena, ukaokoe tena, ukawasaidie tena katika jina la Yesu. My Lord, atiana ndani natoria pati, natoria pata na makami motandiri pasi natona makami motandiri pata na makami shato ndiya pa motandiri hata na makapa na mazami. Naomba nguvu yako tena, nguvu yako tena, nguvu yako tena ikapate kuwa zaidi juu yake katika jina la Yesu Kristo. Neema yako tena Bwana juu yake, neema yako tena Bwana ikapate kuwa juu yake katika jina la Yesu. My Lord, atani mikopa na mazami roto ndori yapani natona makapi na mazami shatonda pitami na mazami. Haleluya, sante Bwana Yesu, sante Mungu wangu, sante Jehova, sante Jehova, sante Jehova. My Lord, atini mikapi na mazami roto ndori yapani na botani mikapa na mazami. Asante Bwana kwa ile neema, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya ile neema, asante kwa sababu utampa ujasiri, asante kwa sababu utamfanyia nafasi katika mambo yote alionayo. Bwana, mfanyie nafasi, mfanyie nafasi katika kutenda yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. My Lord, my God, matondiria siniminame, utukuzwe Mungu wetu mwema. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa ile neema. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Unaweza kurudi pale ulipo, rudi katika kiti. Asante. Lakini wengine wote tusimame katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Simama juu, tunataka tuombe kwa dakika chache. Simama juu, tunataka tuombe katika jina la Yesu. Tunataka tuombe. Simama juu, simama juu, simama juu. Wewe uliokuja simama juu, tunataka tuombe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimesimama mbele zako katika wakati huu.
Nimesimama mbele zako Katika wakati ninatangaza Ushindi.
Ninatangaza ushindi. Ninatangaza ushindi, mafanikio mbele ya maisha yangu, kwa watoto wangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Natangaza ushindi, mafanikio kwa watoto wangu, katika jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza kuinuliwa kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa mifugo yangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo.
Natangaza kuinuliwa kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa mifugo yangu, katika jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nakataa mauti yoyote inayofuatilia nyumba yangu, Nakataa mauti yoyote inayofuatilia familia yangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Nakataa mauti yoyote inayofuatilia nyumba yangu. Nakataa mauti yoyote inayofuatilia familia yangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Hebu nenda kaombe, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, mauti ya kila namna inayoingia katika familia, mauti ya kila namna inayokamata watoto, mauti ya kila namna inayokamata familia, kataa kwa jina la Yesu.
Yes. Kataa. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa. Tunakataa mauti.
Kataa, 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 kataa.
Tunakataa mauti. Tunakataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa hiyo roho ya mauti ambayo inakunyemelea na kufuatilia kwa siri. Kataa hiyo roho ya mauti, kataa mauti kwenye biashara, mauti kwenye huduma, mauti kwenye kazi, mauti pale ofisini kwako. Wewe unafika ofisini tu unaona bosi hakukubali, unaona kibali hakuna, unafikiri ni kawaida, kumbe mauti imeshaingia pale bila kuwe kujua. Kataa mauti katika wakati huu sasa na majira haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa roho ya mauti kwenye familia yako. Wewe ndio una uwezo wa kukataa hiyo mauti na mauti itaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti, fukuza hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti tunakukataa, hautakaa kwenye familia yetu, hautakaa kwenye nyumba zetu, hautakaa kwenye miili yetu, hautakaa kwenye biashara zetu, hautakaa kwenye uchumi wetu. Mauti inaweza kuwa uchumi. Mauti, unaona uchumi wako unashuka siku baada ya siku unashuka, wewe unafikiri ni kawaida tu. Unaona mshahara wako unashushwa, wewe unafikiri ni kawaida tu. Mshahara wako unashushwa badala ya kupandishwa, mshahara wako unashushwa, wewe unafikiri ni kawaida. Hiyo ni mauti inaingia hapo. Kataa, kataa, kataa hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijaona mtu ambaye anakataa, anakasirika, anaipinga hiyo roho ya mauti. Ile mauti imwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hebu nyosha mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa kumaanisha zaidi, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninabomoa kila kazi ambayo shetani amejenga katika maisha yangu, siku ya leo, ninabomoa kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninabomoa ile siri, ile siri ya shetani aliyoijenga katika maisha yangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, ninaharibu misingi yake, ninaharibu Kuta zake.
Nabomoa kila kazi ambayo shetani amejenga katika maisha yangu, siku ya leo, nabomoa kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, nabomoa kila ile siri ya shetani aliyeijenga katika maisha yangu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, naharibu misingi yake, Naharibu. Kuta zake.
Ninaharibu.
Naharibu.
Ujenzi wake.
Ujenzi wake.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu nenda bomoa katika jina la Yesu. Bomoa kazi shetani alizojenga katika maisha yako.
Yes, tunabomoa. Tunabomoa hiyo kazi. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Bomoa kazi ambazo shetani amejenga katika maisha yako.
Yes, tunabomoa. Tunabomoa leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunabomoa leo.
Ninabomoa, ninabomoa. Hiyo kazi ya adui.
Tunabomoa hiyo kazi. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaibomoa kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ya adui iliyojengeka maishani mwako.
Tunabomoa hiyo kazi. Katika ulimwengu wa roho. Yes.
Ninaibomoa kwa jina la Yesu.
Tunabomoa sasa.
Ninabomoa, ninabomoa.
Kwa jina la Yesu.
Ninabomoa, ninabomoa.
Nabomoa.
Iliyojengeka kwa fedha, iliyojengeka kwa sadaka.
Nabomoa. Nabomoa.
Ninabomoa kwa jina la Yesu.
Nabomoa.
Ninabomoa kwa jina la Yesu.
Nabomoa.
Sadaka yote iliyotolewa ili kuleta mabaya.
Nabomoa. Nabomoa.
Ninabomoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nabomoa sasa.
Ninabomoa ujenzi.
Nabomoa.
Ninabomoa ujenzi uliojengwa kwa njia ya ndoto.
Nabomoa. Kwa jina la Yesu.
Ninabomoa kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nabomoa sasa.
Kazi zote za kichawi zilizojengwa katika maisha yetu tunabomoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nabomoa sasa. Katika jina la Nabomoa. Nabomoa.
Bomoa hiyo kazi, bomoa, bomoa.
Yes, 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 yes. Endelea kubomoa, endelea kubomoa. Kila kazi ambayo shetani ameijenga kwenye maisha yako leo lazima ibomoke. Nasema leo lazima ibomoke. Hiyo kazi iliyojengwa na adui, hiyo kazi iliyojengwa na adui, shetani anachofanya anakujengea mawazo, yale mawazo hasi, ili usiweze kufanikiwa. Anakujengea, anaanza kwenye mawazo yako, anajenga ule msingi pale, na wewe unaanza kuamini kinyume na neno la Mungu. Kataa, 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 kataa hiyo kazi iliyojengwa. Haribu hiyo siri. Kuna siri ambayo shetani anaitumia kwa siri, anatenda kwa siri, anakutenda kwa siri. Shetani anawatenda watoto wetu kwa siri, anakutenda wewe mwenyewe kwa siri. Kataa hiyo siri iliyojengwa katika ulimwengu wa roho, iliyojengwa kwa njia ya ndoto. Kataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Iliyojengwa wazi wazi, kataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sasa katika jina la Yesu. Yes, yes. Endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa hiyo siri ambayo adui anaijenga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inayojengwa kwenye huduma yako, anayejenga kwenye ofisi yako, anayejenga kwenye biashara yako, anaweza kutumia hata rafiki yako, yule rafiki yako wa karibu ambaye unamwamini, akapita pale ili haribu hiyo uchumi, ili haribu ile kazi, ili haribu ile huduma, ili haribu familia. Kataa kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa kila shambulizi kwa njia ya ndoto lililonifuatilia ili kuharibu afya yangu katika jina la Yesu.
Nakataa kila shambulizi kwa njia ya ndoto linalonifuatilia ili kuharibu afya yangu Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninakataa magonjwa yote yaliyotumwa kwa njia ya kichawi katika jina la Yesu.
Nakataa magonjwa yote yaliyotumwa kwa njia ya kichawi Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Wewe ugonjwa toka nje.
Wewe ugonjwa Toka nje.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Nakataa magonjwa yote ya pressure katika jina la Yesu.
Nakataa magonjwa yote Pressure. Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninakataa magonjwa yote ya sukari katika jina la Yesu.
Nakataa magonjwa yote ya sukari Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninakataa magonjwa yote ya kansa katika jina la Yesu.
Nakataa magonjwa yote ya kansa Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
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 Isababisha uponyaji katika maisha yetu.
Isababisha uponyaji Ndani ya maisha yetu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kataa ule ugonjwa unaokusumbua.
Yes, endelea kukataa.
Kataa zile homa za usiku.
Kataa sasa.
Kataa magonjwa sugu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa magonjwa ya kurithi.
Kataa kila ugonjwa.
Kataa, kataa.
Tunakataa leo, tunakataa. Tunakataa kila ugonjwa. Endelea kukataa, endelea kukataa. Endelea kukataa ugonjwa wote. Usiseme ugonjwa ulimuua baba, utaniua na mimi. Kataa. Huo ugonjwa hautakuwa sehemu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo anakataa kila magonjwa yote ya kurithi, magonjwa yote ya ambukizi, kataa. Hayatakuwa sehemu yetu. Maana Biblia inasema yale magonjwa yaliyowapata wa Misri hayatawapata ninyi. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa kila ugonjwa kwa namna yake, kwa majina yake. Kila ugonjwa unampata wa yote katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ugonjwa wa kisukari, pressure, katika jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa wa kifua kikuu tunakataa kila aina magonjwa, magonjwa yote katika ulimwengu wa roho yanaachiliwa juu ya watu hawa, yanaachiliwa juu ya watoto wetu. Tunakataa leo, tunakataa leo, hayatakuwa juu yetu, hayatakuwa juu ya watoto wetu, hayatakuwa kwenye miili yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu. Kataa, endelea kukataa, sema kwamba magonjwa sio sehemu yako. Kataa katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu, na nataka kwa kumaanisha kabisa utakwenda kuzungumza na ule ugonjwa ambao unakusumbua.
Utazungumza na ule ugonjwa kwa sababu unasikia.
Yes.
Utazungumza na ule ugonjwa kwa sababu unao masikio.
Yes.
Unaelewa vizuri. Nataka uzungumze nao. Uambie wewe ugonjwa ondoka katika maisha yangu. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninazungumza na huo ugonjwa unaonisumbua katika maisha yangu.
Nazungumza na wewe ugonjwa unayenisumbua katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Najua wewe ugonjwa.
Na wewe ugonjwa.
Najua wewe ugonjwa.
Najua wewe ugonjwa.
Unanisikia.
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 Leo nasema na wewe.
Leo nasema na wewe.
Sikutaki.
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 Ondoka katika maisha yangu.
Ondoka Katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Najua wewe ni pepo.
Najua wewe ni pepo.
Najua wewe ni pepo.
Najua wewe ni pepo.
Unayonishikilia.
Unayenishikilia.
Toka.
Toka.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Toka.
Toka.
Katika tumbo langu.
Katika tumbo langu.
Toka.
Toka.
Katika miguu yangu.
Katika miguu yangu.
Toka.
Toka.
Katika kiuno changu.
Katika kiuno changu.
Toka.
Toka.
Katika mgongo wangu.
Katika mgongo wangu.
Toka.
Toka.
Katika kichwa changu.
Katika kichwa changu.
Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema na huo ugonjwa. Sema na huo ugonjwa.
Yes, yes, yes. Endelea kusema.
Sema, sema, uambie.
My Lord, my God.
Uzungumzie, uzungumzie.
Katika jina la Yesu Kristo.
Uzungumzie, usiogope.
Nasema na wewe ugonjwa.
Hata kama unasikia unaendelea kuumwa.
Leo lazima uniachie.
Uambie utoke.
Leo lazima uniachie.
Uambie ukuachie. Uambie ukuachie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Uambie ukuachie.
Kwa jina la Yesu.
Uambie ukuachie.
Kwa jina la Yesu.
Uambie ukuachie.
Kwa jina la Yesu.
Uambie ukuachie.
Niachie.
Upindue utoke.
Wewe ugonjwa niachie.
Upindue utoke.
Yes.
Upindue utoke.
Niachie sasa, niachie, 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 niachie.
Utoke katika maisha yako. Sema nao, sema nao.
Niachie wewe ugonjwa, niachie, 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 niachie.
Sema nao, sema nao.
Niachie sasa, niachie.
Sema nao, maanisha.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maanisha, maanisha.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maanisha, maana unakusikia.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Maanisha, maana unakusikia.
Niachie sasa, niachie ugonjwa.
Maanisha, maanisha.
Leo lazima uniachie.
Mwambie niachie.
Leo lazima uniachie. Wewe ugonjwa ulionishika lazima uniachie. Pressure lazima uniachie. Kisukari lazima uniachie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Uambie ugonjwa ukuachie. Tatizo ni kwamba wewe umeubatiza, umefanya kwamba huo ugonjwa ni wa kwako. Leo lazima ukuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Niachie, niachie, niachie.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe lazima ukatae kwa kinywa chako ya kwamba huo ugonjwa sio sehemu yako.
Achia damu yako. Achia damu yako. Niachie.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kataa. Mahali popote ambapo panauma, mahali popote penye shida, hapo ndipo wewe patamkie mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu tunakataa, tunakataa kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ugonjwa ulioshika tumbo, ulioshika kifua, ulioshika kichwa, ulioshika miguu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo sukari hiyo, hiyo pressure iliyokamata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo mateso, hayo maumivu ya kifua, maumivu ya miguu, moto kwenye nyayo, kwa jina la Yesu Kristo tunatoesha sasa. Lazima uniachie, lazima uniachie leo, lazima uniachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo lazima uniachie. Natangaza kwamba mimi sio sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba wewe sio sehemu yangu, wewe ugonjwa sio sehemu yangu, wewe ugonjwa sio sehemu yangu. Endelea kutangaza, waambie ugonjwa kwamba sio sehemu yake, hapo kwake, hapo kwako sio maskani yake. Kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. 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 Sikia. Umekataa kwako, lakini unaweza kuzungumzia usiwepo katika familia yako. Kataa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, wewe mwenyewe ukikiri kwa kinywa chako imekuwa. Ukinyamaza yataendelea kukufuatilia.
Yes.
Ukikaa vitaendelea kukufinyilia. Lakini ukisimama na kusema ninakataa, inatoka, inaondoka kabisa katika maisha yako. Hebu simama na useme katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninakataa.
Nakataa.
Magonjwa.
Magonjwa.
Katika familia yangu.
Katika familia yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninaondoa.
Naondoa.
Magonjwa yote.
Magonjwa yote.
Yenye majina.
Yenye majina.
Na isiyo na majina.
Yasiyo na majina.
Katika familia yangu.
Katika familia yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninatoa magonjwa.
Natoa magonjwa.
Ninatoa hayo magonjwa.
Natoa hayo magonjwa.
Kwa mtoto wangu wa kwanza.
Kwa watoto wangu wa kwanza.
Ninatoa hayo magonjwa.
Natoa hayo magonjwa.
Ninaondoa hayo magonjwa.
Natoa hayo magonjwa.
Kwa uzao wangu wa pili.
Kwa uzao wangu wa pili.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaondoa hayo magonjwa.
Naondoa hayo magonjwa.
Ninaondoa hayo magonjwa.
Naondoa hayo magonjwa.
Kwa uzao wangu wa tatu.
Kwa uzao wangu wa tatu.
Kwa uzao wangu wa nne.
Kwa uzao wangu wa nne.
Kwa uzao wangu wa tano.
Kwa uzao wangu wa tano.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninakataa magonjwa.
Nakataa magonjwa.
Kwa ndugu zangu.
Kwa ndugu zangu.
Ninakataa magonjwa.
Nakataa magonjwa.
Kwa baba yangu.
Kwa baba yangu.
Na kwa mama yangu.
Au kwa mama yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu kataa magonjwa kwa familia yako.
Yes.
Kataa, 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 kataa.
Kataa magonjwa.
Kataa, kataa.
Kataa magonjwa.
Kataa magonjwa.
Kwa jina la Yesu, kataa yale magonjwa.
Kataa magonjwa.
Kataa.
Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Endelea kukataa magonjwa kwa familia, kwa ndugu, kwa jamaa. Endelea kukataa. Usiseme kwamba wewe umeokoka, usije ukasema kwamba inahusu. Itakuhusu tu, maana akifa wewe utahusika, hata na mchango utatoa. Usikatae magonjwa yanayowashika ndugu zako. Kataa huo uonevu wa adui. Wewe umesimama, Yesu amekuokoa ili kwamba wewe usimame mahali palipobomoka ili upatengeneze katika mchana wa leo. Kataa magonjwa, kila ugonjwa ambao wewe unaujua unaua familia, unatesa familia, iwe ni kansa, iwe ni pressure, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kataa sasa. Endelea kukataa, endelea kukataa. Kataa, haribu utawala wa kichawi, haribu utawala wa magonjwa unashambulia familia. Kataa katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa, tunakataa haya magonjwa, tunakataa haya magonjwa. Haya magonjwa yanarithi familia, haya magonjwa yanakuja kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Haleluya.